Masanja Television, we do gospel.
Yes, ni Masanja Television, la kwangu jina ni Temesha. Leo niko na exclusive interview na Nabii Richard ambaye alisema atatoa ufafanuzi kuhusiana na ile ndoa ya MC Pilipili, kwa sababu kumekuwa na kutrendi kwa vitu vingi kwenye mitandao ya kijamii na kuna baadhi ya mchungaji alinyanyuka akasema kwamba ile ndoa ni batili, na uliona kuna kile clip cha MC Pilipili akiambiwa hivi akijibu hivi. Watu wengi wakawa wanajiuliza kwa nini amekosea. Yeye akasema kwamba atajibu kimaandiko zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza tuanzie hili la MC Pilipili uliloandika kwenye akaunti yako ya Instagram kwamba utatoa ufafanuzi wa kimaandiko zaidi.
Aha. Instagram, yeah. Yeah.
Unaionaje ile ndoa? Tuanze kwa hapo.
Ile ni ndoa. Ni ndoa safi, ndoa nzuri, ndoa imefungwa kwa taratibu zote za imani ya Baptisti.
Hii batili, kuna yule mchungaji amenyanyuka na kuongea kwenye mitandao kama Radio Clouds akizungumza kwamba ile ndoa ni batili. Unazungumziaje hili?
Hivi mimi naweza nikaja nyumbani kwako nikakwambia umeoa mke batili, wakati mimi siishi nyumbani kwako?
Hapana. Hapana.
Sasa yule mchungaji ni wa kanisa gani?
Sijajua
Sasa kama sio wa Baptisti, unawezaje kuja Baptisti ukasema kitu cha Baptisti ni batili? Kulikuwa kuna mafundisho ya ndoa. Sawa sawa. Kanisa lile lina utaratibu wake. Baptisti ni kanisa lenye utaratibu wake wa ndoa. Sawa. Kanisa la Baptisti wanaweza wakaamua kutengeneza viapo vile bwana harusi na wasimamizi au bwana harusi na kanisa wanataka. Na makanisa yetu haya, mimi ni kiongozi wa imani. Nina makanisa zaidi ya 5. Unaelewa bana? Na mimi kanisani kwangu kuna utaratibu wa kiapo cha ndoa. Hakuna kanisa la Kikristo ambalo kiapo chake cha ndoa ni kimoja. Makanisa yetu haya kiapo kinaandaliwa kulingana na imani ya kanisa lenyewe. Sorry. Ndio maana mimi nina kanisa langu na mchungaji mwingine na kanisa lake na mwingine na kanisa lake, na viapo vya ndoa vinatofautiana. Huwezi kunilazimisha mimi nifunge ndoa kwa kiapo cha kanisa fulani. Alafu kitu kingine, yule askofu mimi nimemsikiliza sana. Amesema yeye ni kiongozi wa maadili wa makanisa ya kiroho. Sasa mbona yeye ndo amevunja maadili?
maadili yapi hayo ambayo amevunja yeye.
Maadili aliyovunja kwa sababu Yesu ameona ile ndoa imefungwa. Si imefungishwa na mchungaji. Alimuita mchungaji kumuuliza? Okay, alimuita Pilipili kumuuliza? Hapana, unasemaje batili kitu ambacho wewe kiongozi wa maadili unatoka kwenye mitandao ya kijamii au kwenye redio unasema ndoa aliyofungisha mchungaji mwenzako ni batili. Yule askofu alikuwa anatumaanishia sisi kwamba mchungaji aliyefungisha ndoa ya Pilipili yule mchungaji ni batili. Imetuumiza sana. Huyu askofu yeye ndo amevunja maadili. Na mimi nashangaa sijui kwa nini askofu mtu mzima kama yule anatoka kwenye vyombo vya habari amekurupuka kiasi kile na kusema kwamba ndoa iliyofungishwa kwa imani ya Baptisti, kwa utaratibu wa Baptisti ni ndoa batili. Mimi amenisikitisha sana. Siamini kama yule ni askofu.
Kwa mafafanuzi gani ya Biblia ambayo ulisema utayazungumza?
Okay. Biblia kwanza ni kuhabarishe. Hakuna mahali popote kwenye maandiko pana kiapo cha harusi. Hakuna.
Hakuna sehemu yoyote.
Hakuna mahali popote Biblia imetoa ufafanuzi ya kwamba kiapo cha ndoa kiwe hivi. Kwa hiyo masuala ya viapo vya ndoa ni utaratibu wa kanisa. Kanisa lina utaratibu wake wa kuandaa viapo vya ndoa. Unajua mimi sio msemaji wa Pilipili. Na nafikiri Pilipili mwenyewe atakuwa ana wakati mzuri sana wa kulijibia jambo hili. Kwa nini alijibu vile? Nini kilitokea mpaka akajibu vile? Umeelewa? Lakini kulikuwa kuna maandalizi ya harusi yao huku nyuma. Sasa kama mchungaji hakuwa amewaambia kwamba kiapo kitakuwa hivi, halafu Pilipili akaja pale akajibu vile, bado ana haki. Brother, sikiliza. Mungu, Biblia inasema hivi, Mungu ni Mungu mwenye heri, Mungu mwenye baraka. Mungu hana laana, Mungu hana magonjwa, Mungu hana umasikini. Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Biblia haijasema hivi fedha na umasikini ni mali ya Bwana. Kama kwenye ndoa unaenda kukiri umasikini, unakiri magonjwa, hivi Mungu unataka aifanyaje ndoa yako? Watu walio wengi hawajui. Na hii ndoa ya Pilipili iwe fundisho kwa wanaofunga ndoa wengine. Usije brother ukavaa suti mpya, mke wako amevaa shela jipya, siku yenu maalum ya ndoa yenu unakwenda kanisani kwenye madhabahu na watu wamejaa mle ndani, unamwambia Mungu, naomba unipe magonjwa kwenye ndoa yangu, naomba unipe umaskini kwenye ndoa yangu. Wewe, kuna maana gani ya kumkimbilia Mungu tukiwa na matatizo kama tunamuomba Mungu matatizo? Brother, ni bora ujaribiwe na shetani kuliko kujaribiwa na Mungu.
Ukijaribiwa na shetani, Mungu anayaondoa majaribu ya shetani. Lakini ukijaribiwa na Mungu, majaribu ya Mungu anayaondoa nani? Hakuna wa kuyaondoa.
Nikizungumzia hapo hapo, kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakifunga ndoa, na hiyo umesema kwenye shida na raha, na unawashauri kwamba wasikubali kufanya hivyo vitu.
Oh yes, oh yes.
Ina maana Mungu wetu ni mmoja.
Ndio.
Kwa nini inakuwa na tofauti na kila sehemu ina utaratibu wake wa hivyo?
Ni upotofu wa kanisa. Kanisa limefikia mahali linaamini kwamba Mungu ana matatizo. Na ndio maana kwenye viapo vya ndoa wanaweka matatizo. Lakini Mungu hana magonjwa. Mungu hana umasikini brother. Biblia inasema hivi, mimi ni Mungu wenu mwenye wivu. Mimi ni Mungu ninayewawazia mawazo mema siku zenu za mwisho. Mungu anatuwazia mema, sio mabaya. Kwa Pilipili alikuwa na haki ya kukataa magonjwa, alikuwa na haki ya kukataa umaskini. Pilipili ni kijana ambaye tunamuona ndo ameanza kuibukia. Ni kijana ambaye ameanza kushika pesa, unaona ana drive gari nzuri, anajenga nyumba nzuri, ameoa mke mzuri. Yaani kijana ambaye ameanza kutokezea kwenye mafanikio makubwa zaidi. Kwa nini kwenye harusi yake aombe umaskini wakati anaanza kutafuta utajiri? Wewe mwenyewe unanihoji mimi hapa sasa hivi, umenitafuta kunihoji, lakini ni nini unachotafuta hapa?
Niuzungumzie
Unatafuta uzungumzie ili upate nini? Upate pesa, si ndio? Si ungetaka kuwa maskini, si ungeacha tu. Kwa nini tuombe maskini kwenye ndoa? Brother, Mungu alipokuwa anaumba ndoa hakuhitaji tuwe maskini. Kwa mfano, labda ukiniruhusu naweza nikakusomea kidogo maandiko.
soma tu.
Okay. Ukiangalia kitabu cha Wakolosai, kitabu cha Wakolosai mlango wa 3. Ngoja nikuonyeshe hapa. Kitabu cha Wakolosai mlango wa 3. Wakolosai mlango wa 3 kuanzia ule mstari wa 12 tutasoma hapo. Kitabu cha Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 12. Biblia inasema hivi, zingatia haya. Anasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, na mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukrani. Sasa huu ni msingi wa Mungu katika ndoa. Anasema kwa kuwa mmekuwa watakatifu wa Mungu, tena wateule wapendwao. Pilipili na mke wake ni wateule wa Mungu. Mungu amewateua ili waungane kuwa mwili mmoja. Mungu alipowateua waungane kuwa mwili mmoja, akasema iweni watu wa shukrani. Sawa? Mnapoishi wewe na mwenzako chukulianeni. Sawa? Mkisha chukuliana muwe watu wa rehema, uwe na moyo wa rehema. Upendo uwe kifungo cha ukamilifu kati yenu. Mungu hajasema ombeni umaskini. Mungu hana umaskini brother.
Okay, tuzungumzie ili kwamba ina maana wewe kwako unasema ile ndoa sio batili.
Brother, mimi ni nabii bro. Mimi ni nabii na makanisa zaidi ya 5.
Sio batili.
Ndoa sio batili, imenyoka hivi. Na mimi namuombea Pilipili, namuombea Pilipili.
Na kwa yule aliyezungumza kwenye mitandao kwamba ile ndoa ni batili, kuna jambo lolote ambalo la kiserikali labda lipo vipi yani?
Hakuna jambo la kiserikali, wala hata kwake hakuna jambo la kiserikali.
Okay.
Kwa sababu ndoa imefungishwa na imani. Sio unanielewa? Wala huyo askofu huyo hana mamlaka ya kufanya chochote. Yeye ndio yeye
Na nyie mnavyoona kwenye ili swala la mitandao akizungumza ni batili na hajafungisha ile ndoa yeye, nyie kuna hatua zozote ambazo mnamfuatilia au mmeamua kumwacha tu kama
tuna uwezo wa kumshtaki brother. Tuna uwezo wa kumshtaki. Ameingilia imani za watu. Sio umeelewa? Moja, ameingilia imani za watu. Pili, amedhalilisha kanisa la Baptisti. Tatu, amewahuzunisha wakwe za Pilipili. Nne, amewahuzunisha wazazi wa Pilipili. Tano, ametuona sisi watu wazima ambao tumesimamia lile tukio hatuna akili. Mimi ni mtumishi wa Mungu brother. Sawa? Sisimamiagi ndoa kiholela. Mimi mke wangu huyu hapa. Angalia kwenye mitandao yetu ya kijamii brother, ndoa yetu ni bonge la ndoa. Nisingesimamia ndoa ya Pilipili ilete upuzi. Mimi ni mzazi wa Pilipili kwa sasa. Asingeweza kufanya upuuzi kwenye ndoa ambayo mimi nasimamia. Haiwezekani. Kwa hiyo nilikubaliana na jambo lile, ndio maana nikaacha lile jambo Pilipili alifanye. Ile ndoa brother sio ndoa batili. Yule askofu apime ufahamu wake. Ninahisi kidogo anaweza kawa amepewa madaraka sio yake. Wewe kama unajiita ni kiongozi wa maadili wa kanisa, huwezi kukurupuka kwenda kwenye vyombo vya habari ukavunja ndoa, ukamkebei mtumishi mwenzako wa imani isiyo yako. Akili zako sio sawa.
Mimi unajua naongea nasikitika sana.
Na kuna vitu gani ambavyo angesema Pilipili unaweza ukasema wewe mwenyewe ingekuwa ni batili?
Nani?
Pilipili. Ni vitu gani ambavyo angesema ungesema hii ndoa ni batili?
Ndoa ile ingekuwa batili, Pilipili angemkatalia mchungaji kwamba mchungaji magonjwa hapana, sijui nani hapana. Ningemwambia Pilipili hebu acha. Pilipili hilo jambo sio sawa. Pilipili hakukataa. Kiapo kina pande mbili, kina magonjwa na afya, umaskini na utajiri. Pilipili alisema upande mmoja, mchungaji alisema upande wa pili. Pilipili alisema katika upande wa mema, mchungaji alisema katika upande wa mabaya. Ndio maana mchungaji hakushtuka, kwa sababu ni makubaliano ya watu kwamba mchungaji, kama kiapo kina pande mbili, wewe sema upande mmoja, mimi nitasema upande mwingine. Hatukuvunja kiapo cha ndoa brother, wala hatukukataa kile kiapo. Sisi ndo tulirekebisha ndoa, kiapo tunataka kiwaje. Sio unanisikiliza?
Unawaambiaje wale watu ambao wanatazama Masanja Television sasa hivi na wameona ile clip ya MC Pilipili yeye akiongea hivi, mchungaji akiongea hivi, ambaye alikuwa akimfungisha ndoa na baadhi ya vitu alikuwa hajui kimaandiko, unamwambia nini?
Pilipili hakuna kitu ambacho alikuwa hajui. Nimemsimamia mimi harusi yake. Miezi yote tunaandaa harusi yake, mimi nilikuwa naye. Sio unanielewa eh? Na mambo yote yanayoonekana saizi kwenye mitandao watu wanadhani ni vitu feki, lakini sio vitu feki na hakuna kitu feki pale. Ile ndoa imefungishwa na wazungu na wale ndio wenye kanisa la Baptisti. Maandalizi yote walikuwepo, mambo yote wanayajua. Mbona wenyewe hawajasema batili? Sio unanielewa? Wewe unatoka huko kwenye makanisa yako huko ambayo sio Baptisti, unakuja kuzungumzia kwa wenye mali kwamba hiki kitu feki. We vipi? Yule mchungaji tungekuwa tumefungia ndoa kanisani kwake, alikuwa na haki ya kusema ile ndoa batili.
Kwa sababu kila kanisa lina utaratibu wake.
Mimi naomba kila kanisa lina utaratibu wake. Mimi naomba huyu mchungaji, huyu askofu, sijui askofu nani, mimi hata sitaki kumjua, wampokee majukumu yale. Anadhalilisha kanisa. Anadhalilisha kanisa brother. Wewe uwezi tu kwa sababu umeitwa na vyombo vya habari. Kwanza alitumia maandiko hovyo. Alitumia maandiko ambayo sio ya kiapo. Ametumia andiko la kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote, malazi yawe safi, sijui na nini. Kile sio kiapo cha ndoa. Hajui yule askofu amekurupuka brother.
Bwana mtazamaji wa Masanja Television, ndo hayo ambayo ameongea Nabii Richard. Nabii Richard, kihuduma unapatikana wapi?
E bana, mimi kihuduma napatikana na makanisa mawili Dar es Salaam. Napatikana Mbezi Beach, nyuma tu ya ile Shamo House. Yale majengo mawili ya Shamo yale, nyuma kuna kanisa langu pale. Napatikana pia Chanika, tuna kanisa Chanika. Napatikana Dodoma, Dodoma na makanisa matatu. Dodoma mjini kabisa, ukifika pale wewe yani hata utakuta mabango mengi tu. Umeelewa eh? Yeah.
Bwana mtazamaji wa Masanja Television, nilikuwa na Nabii Richard ambaye amezungumza na ufafanuzi kuhusiana na hili jambo la Pilipili, yule askofu ambaye alizungumza kwamba hii ndoa ni batili. Unaweza uka drop comment yako kupitia hichi alichokiongea, lakini ameongea pia huduma yake anapatikana sehemu gani, unaweza ukakwenda kanisani kwake. Endelea kuifuatilia Masanja Television bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na ukiniona nilivyovaa hivi unaweza ukajiuliza ni nani ambaye amehusika. Wanaitwa Chimbo Fashion ambao wanapatikana Mwananyamala A, au unaweza ukawafollow katika akaunti yao ya Instagram kama Chimbo Fashion. Asante.
Masanja Television, we do gospel.